Kwa majina naitwa Rashid Mohamed Ngajua, ni mwenyekiti wa chama cha waigizaji TDFA wilaya Temeke. Nia na madhumuni leo tumekuja kuunga mkono jitihada ambazo zinafanywa na serikali juu ya kampeni ya kuwahamisha wamachinga, kuwatoa katika maeneo hatarishi kuja kuwaleta kwenye maeneo yenye utaratibu na salama kwao. Na sisi kama chama tukaona bora tusikae nyuma, tujiunge pamoja nao kuungamana na serikali yetu ya Mama Samia Suluhu, lakini pia kumuunga mkono mkuu wetu wa wilaya Madam Jokate Mwegelo. Na sisi kama chama tumefanya ziara tokea asubuhi kuweza kutazama namna gani ambavyo soko lilivyo na namna ambavyo wafanyabiashara wamepangwa. Kwa kweli ni utaratibu mzuri na sisi tumeunga mkono. Kwa kweli biashara zimependeza mno na inaonyesha namna gani ambavyo mji ambavyo unavyotakiwa kuwa. Tuko ndani ya kata hii ya Makangarawe, soko la Makangarawe, na tumepata bahati ya kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara. Ziko changamoto mbalimbali ambazo wao wamezisema, na sisi tukasema tuseme, tuombe kama rai sasa kwa serikali kuweza kuona namna gani ambavyo changamoto zao ambazo wamezisema wafanyabiashara kuweza kuwasikiliza. Moja ikiwemo wamesema soko hili wanalichukulia kama mfano wa genge wakati mwingine, kwa sababu kumekuwa hakuna bidhaa ambazo zinaletwa kwa jumla kwenye soko hili. Kwa hiyo mzunguko wa biashara unakuwa mdogo kulingana na kuto kuwepo na biashara za jumla. Lakini pia kuna changamoto ya uzungukaji wa usafiri maeneo haya. Sisi toka tumefika hapa toka asubuhi tumepata kuona magari machache ambayo yanakatiza kwenye barabara hii, lakini wafanyabiashara wameomba mzunguko huu wa magari uongezeke ili mradi kuwe na wafanyabiashara wa kutosha. Lakini pia soko hili uonekanaji wake umekuwa ni mdogo kutoka hapa kuja barabarani. Hivyo kama kutakuwa na uwezekano lizidi kuonekana vizuri kulingana na makazi ambayo yamezunguka katika eneo hili. Lakini tatu, wafanyabiashara hawa wameomba kuwaunga mkono kusiwe ni kwa siku moja katika mwezi au miaka. Tunapokuja na kampeni kama hizi, tunapoondoka tunakuwa tunaondoka na wateja wao. Wamesisitiza baada ya kampeni hizi kuondoka kunakuwa hakuna watu kabisa kwenye soko hili. Hivyo wameomba uwepo wa serikali uongezeke zaidi kwa kuweza kuwahamasisha watu mara kwa mara, sio mara moja katika kipindi ambacho kinafanyika mara moja ndani ya miezi mitatu au miezi sita. Kwa hiyo mikakati iendelezwe ya kuweza kuona ni kwa namna gani ambavyo wananchi wanaendelea kuwa kwenye mzunguko wa kila siku. Lakini mwisho kabisa mimi niwaombe, tumepata kugundua wapo wafanyabiashara wa CD ambao wanahusiana na tasnia yetu. Tumeona wananyimwa nafasi, nafasi walizopata ni ndogo, tena wako umbali kutoka kwenye hili soko. Lakini pia vibanda ambavyo viko nje ya soko wananyimwa kupata umeme. Tumeona mama ntilie ambao wamezunguka katika maeneo ya soko hili, na wao wenyewe pia wametoka barabarani kwa mwito wa serikali kuja katika maeneo haya. Wapo pembezoni mwa soko, lakini sasa wamekuwa uhitaji wa mambo mbalimbali kutoka kwenye soko kuyapata imekuwa ni adimu, ikiwepo maji, ikiwepo umeme na kila kitu. Kutoa umeme kwenye soko kwa kibanda ambacho kipo nje umekuwa mtihani, na hiyo ni sehemu ya malalamiko ambayo yamekuwa na nafasi kubwa hasa kwa vibanda ambavyo vimezunguka soko hili. Kwa hiyo tuombe serikali kama wameweka uongozi wa soko kwa ajili ya kuwahudumia wafanyabiashara wote, wasibague. Kuwepo na wafanyabiashara ambao wako ndani wahudumiwe, kuwepo na wafanyabiashara ambao wako nje ya soko wamezunguka pia nao wahudumiwe. Kwa hiyo changamoto ambazo tumeziona ni hizo. Kama chama tunaunga mkono soko hili lizidi kuendelea na biashara hizi ziendelee. Tunawakaribisha kwenye mkutano wetu mkuu wa waigizaji wote katika wilaya hii siku ya tarehe 27. Mkutano huu ambao tunaufanya ndani ya manispaa Temeke, ukumbi wa Idi Nyundo, kuweza kuona sasa namna gani ambavyo tunazitazama fursa za watu ambao wanaizunguka tasnia yetu. Tumewaona wauzaji wa CD kwenye soko hili, kwa kweli hali zao ni mbaya, ni mbaya mno kwa kweli. Wanafanya kazi katika mazingira magumu, hivyo na wao watazamwe kama wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wanauza hizi CD za ndani ya nchi na nje ya nchi.
Na wafanyabiashara ambao bado hawajaitikia wito kuja hapa kwenye soko, je, unaona?
Ndio. Kwa kweli wafanyabiashara ambao wako nje ya eneo hili tunawaomba kwanza, mmepewa malalamiko kweli na wafanyabiashara wenzenu ambao tayari wameshatii agizo la serikali. Kuwepo kwao hapa wakawa wanafanya biashara ndogo ndogo inaonyesha wazi kabisa mtu hawezi kuacha chakula ambacho kinauzwa stendi akaingia huku ndani sokoni. Nyinyi ndio ambao mnasababisha maendeleo yanakuwa hafifu katika soko hili. Mimi niwaombe wafanyabiashara wote ambao tumesalia kwenye barabara tuungamane na wenzetu ili tusigawanye wateja hawa. Wenzenu wanakuwa katika mazingira magumu kwa sababu mmekuwa kama mnagombania wateja, lakini wote mkija kujikita kwenye utaratibu ambao umepangwa na serikali, Na mkafanyia biashara zenu hapa, manake wateja wenu watakuwa kwenye utaratibu mzuri na rahisi kupata manufaa kwa pamoja. Kwa hiyo mnawakwamisha wenzenu ambao mmesalia kwenye barabara, tafadhali.